Mkuu wa wilaya mimi sina shida naye hata kidogo kwenye kauli ambazo amezizungumza, as long as hajavunja sheria. Unajua na yeye ni binadamu. Na ndio maana kama unasikiliza kwa sikio lingine, kuna mahali anajaribu kusema kama kuna watu wamekutuma, mimi ndio mkuu wa wilaya hii.
Maana kuna maneno hapo.
Katika hali ya kawaida hatumtarajii mwananchi wa kawaida kwanza akaidi
Agizo la mahakama.
maelekezo kutoka mahakamani. Na cha pili, hatumtarajii mwananchi wa kawaida awe na kibesi kwa mkuu wa wilaya.
Yeah, nimeiona hiyo.
Kwa kuna vitu vinaweza vikaleta hisia tofauti, ndio maana unaweza ukaifeel hii reaction ya mkuu wa wilaya. Manake this person unamwona na tulia na mimi, yani hauitarajii kuweza kuipata kikawaida kwa raia, kwa sababu anapokuja mkuu wa wilaya kwa jina ambalo sio rasmi, na alisema tu kama niko Kaliua, ndio technically ndio rais wa hilo eneo, kwa sababu ndiye anayemwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye hiyo wilaya.
Na mimi niongee, yes. Kwa mtu wa kawaida huwezi. Eneo
Kwa hiyo hutarajii kuona hili likifanyika. Kwa cha kwanza kuna zuio la mahakama ambalo
hakuliheshimu.
hakuliheshimu, muhusika hakuliheshimu. Cha pili, kuna mkuu wa wilaya. Lakini ukimsikiza mkuu wa wilaya ni kama yalitolewa pia maelekezo, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Manake pale kuna OCD. Ni kama hilo nayo, yani huyu mtu haogopi zuio la mahakama, hana tatizo na OCD pale, haoni shida ya mkuu wa wilaya na ana uwezo wa kupavunja.
OCD. Kuna kitu nyuma hapo.
Kwa hiyo kuna uwezekano possibly kuna vitu ambavyo viko nyuma ambavyo mimi na wewe hatuvifahamu.
Hatuvifahamu.
Na hivi vyote kwa pamoja ukivileta vinaweza vikaleta hii reaction ya mkuu wa wilaya.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.